Mwendo wa saa 10 alfajiri ndio muda ambapo gari hino iliweza kuingia katika bahari baada ya kupoteza mwelekeo ilipokuwa inaingia ndani ya feri na kuingia katika bahari hii katika kivuko cha Likoni Ferry. Ni siku kadhaa ama siku chache tu zilizopita ambapo ajali sawia na hino iliweza kutokea katika eneo hili, huku wengi wa madereva wakiashiria mtelezo katika eneo hili ni mojawapo ya zile sababu ambazo zinaweza kupelekea ajali kama hizi kushuhudiwa. Hata hivyo, mkurugenzi mkuu wa shirika la Kenya Ferry Bwana Goa ameweza kukataa sababu hizo na kuweza kusema kwamba masuala mengi yameweza kuchangia katika kushuhudia ajali kama hizi, japokuwa wako katika mikakati ya kuhakikisha kwamba ajali kama hizi zitakuwa ni zenye kupungua katika kivuko hichi cha Kenya Ferry.
4:15 hours in the morning, two trucks were boarding MV Kilindini. The first truck safely boarded the ferry. The second truck with same design and carrying same load, however, didn't manage to board. The front wheels of the vehicle managed to enter the ferry. Unfortunately, the lower part of the vessel hit the prow of the ferry and pushed it towards the ocean. Because of that, the driver could not withstand the pressure, and he quickly moved to safety, came out of the vehicle, and within a span of less than 1 minute, because of the weight of the truck, the ferry was pushed further inside, and because of lack of control on the truck where the driver had already come out of the vehicle, unfortunately, the truck entered into the water. So there was only one person on board, who was the driver, who came out safely. Thereafter, we organized for a salvage service to the truck. We managed to tie it and hold it. Kenya Navy came on board and managed to secure the truck. We are now on the second phase of the salvage operation. We are removing all the tiles from the vehicle. Once the load is reduced, we'll be able now to use a towing facility to remove it from the ocean. So we expect maybe in the next 1 hour to have completed this exercise, which unfortunately caused a lot of delays to motorists and pedestrians in the Likoni Channel, because we were only using one side of the ramp. Thank you.
Kama ile gari ya pole masiliingia, tuliingia ndani ya maji tukapiga chomo, na maji ilikuwa imejaa wakati ule, tukaruka chomo, tukamtoa dereva na taniboy yake, tukafunga gari, ushaelewa. Sasa ile Kenya Ferry pia ilikuwa inatakana ituangalie upande mwingine. Kwa sababu gani? Ile ni kampuni ile ilikuwa ituangalie vijana nini, tumetoa riski. Kwa sababu gani? Kuna Coast Guards, Coast Guards walikuja kama tayari ishafunga gari tushatoa. Wale na kazi yao. Kitu kama vile imetokea kama vile inatakana angalau vile kama vile tumesaidia, tuangalie hata maji ya chai, ushaelewa anti, tupatie hata angalau kitu kidogo, hata kama kipato kidogo, pia roho yetu tupige pasi, ushaelewa, kwa sababu hiyo ni riski. Kuna mashaza hapa tukakatika, mimi tayari kama nishakatika tayari nimemwaga damu mguuni, ushaelewa. Sasa hatupewi chochote, hiyo ni sawa kwa sasa itabidi gari kiingia ndani ya maji tuiache. Itabidi tuache. Itabidi tuache hata kama kwa mtu siwacheni pale. Bana hatupei kitu. Hatupei kitu kama ina watoto na nini, itabidi turuke chomo. Hawezi ruka chomo kwa sababu hakuna usaidizi zote.
Kama ingekuwa ni nino,
Ushaelewa? Hatuwezi ruka chomo. Wewe angalia ile ya unga kule ng'ambo ya pili tulipewa pesa na wale wenye taifa. Wenye taifa nini faster tukakatiwa, tukatoa unga mara moja gari tukaisevisha. Kwa sababu gani? Yule mtu akuelewa.
Nikiripotia Al Shifaa TV, jina langu ni Sofia Abdullahi kutoka kivuko cha Likoni Ferry, kaunti ya Mombasa.